Many people say that SHA has a problem of reflecting the money paid by their employer, sindio? So you go get treated and then unaambiwa ulipe in cash 'cause nini yako haiko up to date, na sa hiyo employer alishalipa. So hiyo mnaiaddress aje?
Hiyo kitu inakuanga real time. Na kabla uende hospitali hata unaweza check. Ndio muulize employer wako ni aje. Kuna kitu tunaita eligibility dot at sha.go.ke. Nitakupatia. Unaweka tu ID number yako. Inakwambia you are covered, you are not covered. Employers wengine ile kitu inafanyika ni amekudeduct wewe. Wewe unaona pesa imeenda.
Yes.
Lakini SHA haijafika. So kwa payslip imedeductiwa but actual money haijafika.
Haijakuwa remitted.
Haijakuwa remitted. Na mimi nimesema hiyo ndio vita nyingine pia niko nayo. Unajua watu walikuwa wamezoea zamani wanaendelea tu kupata services.
Yes.
Mi nimesema hatuwezi endelea kupeana services. Kata. System ikuwe locked. That you
But naweza check nikiwa kwa hao kabla niende kwa hospital.
yes, unaweza angalia hiyo eligibility sha.go.ke.
Ni eligibility.sha.co.ke.
Wacha hata sijui kwa nini nasema sema na kitu naweza kuambia tu sahihi.
Nilienda hiyo process ya kuregister.
Dot.
Eligibility.sha.go.ke.
Unaweka tu ID number.
Unaweka tu ID number na inakupatia immediately. So unaona hii ni yangu.
Okay.
Inasema nini? Covered.
Covered, yes. Okay. Acha niangalie 'cause mimi ni
Unakatwa ngapi per month?
Mimi unajua ni self-employed. So nalipa pesa mingi sana. Karibu 5K.
Okay.
Oh, hiyo si pesa mingi. Wewe mtu umeuza hospitali utalipaje 5K?
No, but you see, ni kulingana na zile majibu unazipeana.
Yeah? So ulidanganyana uko na simu gani?
Niliweka iPhone.
Okay.
Niliweka iPhone. Na niko na iPhone.
Yeah.
That's why nilikuambia haiangalii tu one thing. Inaangalia many things.
Yes.
Now imagine if ingekuwa NHIF sasa ningekuwa nalipa 500.
Okay. Okay, but hii ni poa hii.
Does it make sense? So ufanye hiyo proxy means testing inaitwa PMIT, ujibu hizo maswali, then utanishow premium imekuletea ngapi.
Si. Mimi na Ian ni baba mboga, si ndio?